Siamini kitu ambacho nakikumbuka kwanza kupitia nyimbo hii imenifanya nimekuwa more international kwa sababu ilikuwa hit single sana Afrika Mashariki na Kati. Kenya imehit sana hiyo, yani kiasi cha kwamba nilikuwa nikienda kwenye concert nikijaribu kutease hivi nisipoimba ni ugomvi na media houses. Ni wimbo ambao ulinifanya kwanza nije kukutana na watu kwa sababu wakati niko shule nilikuwa naona kuna bendi moja ilikuwa inaitwa Mawingu. Alikuwa pale Bonny Love, Brother OJ pale kama nimekutana naye kwenye corridor na Kolumba.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anaimba nyimbo Siamini like a slow jam. Sasa mimi nilivyokuwa sasa naanza kurekodi nikaona okay, na Puff Daddy kila siku anachukua sample nyimbo ambazo zimejulikana because they want to fuse ili ku create some sound ambayo ni tofauti na sound nyingine. So I went to ask Mr. Bonny Love, kipindi hicho Clouds iko huko juu kabisa gorofani Kitega Uchumi. Kipindi hicho wewe mtoto mdogo sana, you were not even born.
Kumekucha.
Nakwambia kabisa, watch yourself. Nikaenda kuongea na Mr. Bonny Love. Kwanza nisikutegemea kwamba angenipa haki, kwa sababu unajua unavyotumia haki ya mtu and then you're supposed to pay him.
Yeah.
Lakini yeye akaniambia tu, mdogo wangu, I give you go ahead, do it. Sikuamini, yani hata nyuma sikugeuka. I was like, brother, umesema kweli? Shambio. Nikarekodi na the outcome was very fantastic. Yani huwezi amini, yani nikifika London nisipokutana na watoto wa Kikenya, watoto wa Kiburundi, watoto wa Kirwanda, wasiposikia Siamini, show haifanyiki. Kwa hiyo ni nyimbo yangu ya ushindi, Siamini, kusema ukweli. So basi toka siku zile nanunua magari kama mashati.
Wewe usiniambie.
I swear to God. Me, I can buy cars in the morning, in the afternoon, in the evening, and I really don't care because they're just cars. All I care is a faith and humanity. You know what I'm saying? Sasa hivi natumia kibandawazi like a Mini Cooper. It's not a Mini Cooper actually, it's like a one shoulder guy. You know, you can unaendesha kama haupo. Watu, driver yuko wapi? Kumbe nipo. Oh my God. Let's get serious. Na albamu nyingine ambayo nimeuza vizuri pia, albamu ya Jembe ambayo ilikuwa na Nyota Yako. Hiyo ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni hatari kabisa.
Balaa.
Hiyo hadi kesho ndio is a hit song. Hata niende wapi, hata watu waimbe nyimbo ngapi, when I just come out there, when I play that tune, it's like a East African anthem. It's not like it is anthem, yani kwamba kila mtu, yani mara mwisho nimemwona President Uhuru Kenyatta mwenyewe ana boogie down.
An African
I was like, duh. Kumbe hadi mapresida, hadi mapresida inawashikaga.
So,
Innovator ndio brand yangu sasa hivi. It's my thing. Nataka atoke sababu ana material nyingi, anaandika sana, aandiki mashairi ambayo yanaweza akaletea nchi matatizo yakatuharibia vizazi. Haandiki nudity music, hizo sexy music, hapana. Kabinuka si kashikwa nini, hatutaki. We don't entertain such a thing kabisa. Kashikwa chini, kwenye mtaro, kafanya nini, maji machafu, la blah blah blah. Get out of here. We don't need that. We don't. Kwa sababu mtoto wangu unamfundisha nini? Shuleni kwao wanasoma environmental science, akisikia mtu kwenye mtaro kaingiza mtu binadamu, for God's sake. So we are creating a gap between good and bad. We are good music people. Always tutakuwa good music people. Tena, you keep pushing the mic close to me, I will swallow it.
are you married?
I'm not married, but I want to get married sometime soon. Sema ndo hivyo tu, I haven't find the Miss Perfect. Lakini ma Miss Perfect kama wanakimbia kimbia hivi sometime.
Okay. Lakini uko kwenye relationship?
Relationship zinakuja zinakataa, zinakuja zinakataa. Unajua tena some relationship nyingine ziko transparent hivi.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili tu. But I love to get one, another one. Can we get married today?
Of course. Yes.
Yeah! Woo! Mtoto mkali.
Okay, TID anapenda chakula gani?
Ina depend with the weather and the mood. Siku nyingine naweza nikaamka nikataka kula mseto. Dada akapika mseto pale. Mseto unajua unachanganya mchele na chereko na nini. Siku nyingine naweza nikataka kula mashed potatoes and fish fillet.
Mchuzi wa nazi.
Siku nyingine naweza nikaamka tu with a bad mood nikamwambia house girl, can you get me an English breakfast? You know what is English breakfast, yeah? Bacon kidogo, au vipi bwana, pale kuna beans, macho, sausages.
Pancakes.
That's an English breakfast. Have you ever been in England before?
No.
Oh my God, I should take you there. Mimi vitu nimeanza miaka 16 iliyopita wakati nimekuwa na Top Band. Na wasanii kibao nimewamiliki zaidi ya miaka 5. So I have experience with these things. Nimejifunza makosa yake, nimejifunza matatizo yake. Kuna wengine nimewasaidia sana, they end up give me nothing. Nimejifunza, but this is the thing I like to do. Namtanguliza Mungu tu anisaidie kwamba this work should be one of the best work. Inshallah, that's it.
Basi nashukuru sana. Asante sana, mimi nashukuru.